Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Oh, nimemuona Bwana. Kama kuna ushuhuda mgeni, karibu. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Oh, nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Naomba wageni ambao wako katikati yetu, karibuni tushuhudie matendo ya Bwana. Badilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Tuimbe. Haleluya. Akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana. Wageni, wageni. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anatupatia ushuhuda. Unajua kama una jambo umetendewa, ukikosa kushuhudia utaendelea kufinyiliwa hapo, lakini ukishuhudia umemtangazia shetani. Karibuni. Naona manyuso sijawahi yaona huku. Na mbona mtaki? Oh, ama juzi mlikuwa hapa. Vile sikuwa. Bwana asifiwe. Naona nawe bona mabushu mabishi mabishi. Namu hata nsengiboni. Bwana ukaso. So wageni wetu karibuni. Karibuni sana, karibuni sana. Mtushuhudie nasi tutaendelea kubarikiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Napenda kumshukuru Mungu, amekuwa mwema jamani. Bwana Yesu asifiwe tena. Last Friday ya tulikuja huku kwa prayers. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa mzuri kwa afya. Bwana Yesu asifiwe. Nimegonjeka kwa kipindi kirefu na namshukuru Mungu maana ilifikia wakati nimekuwa nikienda hospitali na kunywa madawa hayafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda hospitali napatiwa ripoti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, tulishikana na mume wangu. Mama alitupigia simu akatuambia kujeni kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongea pia na mtumishi tukamwambia tutakuja kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo nilitoka nayo kwa nyumba yangu, nilimwambia mume wangu hata kutoka kwa nyumba yangu kufika mahali hapa isiwe bure. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia mahali hapa nikiwa mzito. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mzito, hata maombi nang'ang'ana, nang'ang'ana. Lakini moyo wangu ulikuwa na huzuni, yaani nilikuwa na machozi kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, Tuesday tulirudi hospitali huko Mombasa. Yaani hata sijui niseme nini. Yaani nilikuwa naenda lakini yaani nasema nisitaki kupatiwa dawa tena. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Nilirudi pale nikaonana na daktari, nikafanyiwa vipimo, nikafanyiwa scanning. Namshukuru Mungu majibu yalipotoka. Yaani daktari aliniambia, "Madam, now you are okay." Bwana Yesu asifiwe. Yaani Sijui vile nilivyojihisi, maana niliona ni ushuhuda. Maana nimekuwa nikitumia dawa zinanikataa. Bwana Yesu asifiwe. Badala nipone ndio nakuwa weak. Bwana Yesu asifiwe. Natembea niko kwa watu lakini si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na naodi aseka lakini deep down mimi ndo najijua vile ninavyohisi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika hapo daktari aliponiambia, daktari aliposema sasa uko sawa. Yaani nilifeel, yani sijui niseme aje, nilifeel furaha. Maana nilisema sasa ni mwisho wangu, mpaka wanangu nikamwambia dawa zenye ziko kwa nyumba naenda kuzichoma. Bwana Yesu asifiwe. Na maana sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilisema nilikuja hapa on Friday na nikaambia Mungu isiwe bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mpendwa umekuja kwa madhabahu haya, usikuje kwa roho mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Chukua imani na Mungu atakutendea. Maana mimi nimechukua na niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na amenitendea na sasa niko sawa na nafanya kazi zangu vizuri. Amen.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu ni Talmon Mwandima. Nilikuja hapa last week. Ni kidogo nimekuwa mwenyeji, si mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichoniamsha huku, Bishop nadhani juzi hakuniona, lakini sio sababu vile sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita wakati tulipokuwa tunakuja hapa, tulikuwa nimeambiwa na dada wife wangu, yani aliniambia kesho tunaenda kanisani huko mahali mtoto wetu anashiriki. Sasa usiku basi kukawa na vita mguu, nikaanza kuumwa na mguu, mguu ukaniuma mpaka tukaamuka usiku. Kulikuwako na mafuta ya nazi, nikajaribu kusugua sugua mpaka kukafika asubuhi kidogo, nikataka kukataa kuja, lakini dada akahimiza akasema, we twende tu. Sasa tulipokuja nikapanda, nilipochukua tu imani ya kuja huku, hata kufika hapa nikawa nimeshapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulipokuwa hapa tukaambiwa kwamba leo kutakuwa na deliverance na bishop pia atakuwa hapa. Sasa usiku ndio imekuwa wasi zaidi, hata ni afadhali ya juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku kuanzia saa 6 baada ya kuomba na kulala, kuanzia saa 6 hivi jino likaanza kuuma mpaka saa 9 za usiku. Tukaamuka tukaomba. Baada ya kuomba, nani hata nilimwacha kwa kitanda, nikamwambia mimi na sitaendelea kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaendelea na maombi, nikaamuka.